Nikusihi ndugu yangu katika Bwana, uliamua kufuata njia zake kwamba ndiyo salama na awe mtawala wa maisha yako. Tusikubali mpinga Kristo, yaani korona, atawale dunia. Yaani usikubali kuchanjwa. Dalili zote zinaonyesha kwamba yeye ndiye mpinga Kristo na amekuja kutawala dunia. Biblia imeshatuambia kwamba wenye hekima ndio watamjua. Yaani haikusema kwamba atakuja na kusema mimi ni mpinga Kristo kwa sababu atajulikana. Lakini pia shetani ni mwenye akili, hawezi kukuja kwa namna ya kwamba msimuombe Mungu. Ametumia njia ambazo za kidijitali kidogo. Kama tulivyo advance, naye ame advance kwenye akili na kujua Biblia imesema hivi, basi wenye hekima kweli ndio watajua. Sasa tunaeleza hayo zaidi kule mtandaoni, lakini nakusihi hata usipochanjwa kwa sababu ya Mungu, basi usichanjwe kwa sababu ya madhara ambayo unayasikia na kuyaona pale mtandaoni, yanavuma sana. Lakini pia Biblia inasema Mungu asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Sasa usalama tu ni kwa Mungu. Na kama una hofu ya kwamba ni kweli nina msimamo ya kwamba sitachanjwa, lakini msimamo unakaa hauna nguvu sana, haujui ni nini ukishikilia ambacho kitakufanya usimame hadi mwisho hata magumu yakija, basi nikualike mtandaoni ambapo tunaongea sana na tunahamasishana sana na kutoa sababu nyingi za kimungu za kukufanya usichanjwe na ukasimama hadi mwisho. Yaani kuna sababu nyingi sana. Na kama una hofu ya kwamba je, kama ni ugonjwa kweli na ikalipata, kufuata tu njia ambazo tunazidi kuelekezana utakuwa salama. Yaani sio kwamba tu ugonjwa wenyewe hautaingia kwenye mwili wako, bali hata magonjwa mengine hayataweza kuingia kwenye mwili wako. Inawezekana, imewezekana kwetu na inawezekana kwako. Yesu anaweza yote. Karibu sana usikize, karibu sana uimarishwe, karibu sana askari wa Yesu. Tuzidi kusema hatuchanjwi na mnyama hatatawala dunia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia yake, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu. Amen.